Yo, mambo vipi mfajitu wa Fety Media? Matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine tulivu kabisa, hii siku ya kipekee tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari kede kede, habari tofauti tofauti kutoka huku na kule. Kama unavyojua, jukumu letu sisi ni kukuhabarisha wewe, haijalishi ni habari gani utakuwa unahitaji kwa muda huo, iwe ni ya michezo, burudani, mikasa na vitu vingine mbalimbali, tunapaswa kukuhabarisha. Yako mengi makubwa ambayo yametokea katika wiki hii na mpaka kufikia siku ya leo. Mengine ulipata bahati ya kupata kuyasikia, lakini mengine kupata bahati ya kuyasikia, basi utakwenda kupata bahati ya kipekee kabisa kutoka kwa timu yako hii hapa iliyoshiba humu ndani. Kuna mwenzangu JRC hapa hapa Fety Media, tutakwenda kupasha yale ambayo unastahili kupashwa kwa siku hii ya leo. Moto moto exclusive news unakwenda kuzipata kupitia chaneli hii pendwa ya Fety Media. Ombi langu siku zote mara zote ni kukumbusha kwamba unapaswa kusubscribe kama bado hujasubscribe, kuturn on notification kama huja turn on notification, sababu ukifanya hivyo utakuwa unazipata habari zetu kwa haraka zaidi bila shida yoyote, pasi na shaka, pasi kuhangaika, pasi kupata tabu yeyote ya kwenda kusearch na nini. Moja kwa moja ukisha subscribe na kuturn on notification, pale tunapokuwa naachia habari zetu, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Mtu anaweza kujiuliza inakuwaje mtu wa kwanza kati kuna man of members ambao wako wamejiunga kipindi hicho na Fety Media afu mimi ndo nikawa wa kwanza? Hapana. Yaani inakuwa ni kwa wa kwanza wote, mnakuwa watu wa kwanza wote ambao mmesubscribe na kuturn on notification. Asante sana kwa kusikiliza na wacha nikaribishe katika big news ambayo tumekusogezeni kwa siku hii ya leo. It's about ndugu yetu hapa, mwanadada kutoka, anakwambia mwanadada wa kipekee kutoka pale WCB ambaye anafanya mziki mzuri sana kwa sasa na toka alivyotoka hajawahi kupoa mpaka leo hii. Licha kwamba WCB kuko na artist wengi sana, lakini yeye amekuwa ni msanii ambaye hapoi. Usipomwona katika single yake, basi utamwona katika swala zima la kupewa collab na msanii wa ndani hata pia wa nje. Namzungumzia Zuchu Omari Kopa, Zuhura Omari Kopa. Wacha nikumbushe kitu kidogo ambacho naweza kusema kitakuwa kina relate na hii habari ambayo tumekusikia siku ya leo. As you know, this month here ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Diamond Platnumz Tiffah, na ilimpaswa yeye kama baba kusafiri kwenda huko South Africa kwa ajili ya kucelebrate birthday ya mwanae pamoja na baby mama wake. Namzungumzia Zari the Boss Lady. As you know, akiendaga kule kunakuwa na mambo moto moto anatokea huku na huku, picha za hapa na pale, ukaribu wa kwake yeye na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vimeendelea, na alikuwa ameongozana na msanii wake pia. Sijui ni kwa ajili ya kuendelea kumpromo na kumfanya azidi kushine D Voice au ni kitu tu ambacho akaamua ngoja niende kucelebrate birthday hii na ndugu yangu huyu msanii wangu D Voice huko South Africa. Wame celebrate, lakini after celebrating tukaja kuona show ya Zuchu ambayo alikuwa amepata bahati katika sehemu moja ya kistarehe. Uzinduzi huo, kwa hiyo akawa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ni performer kwa siku hii. Alikuwa na D Voice, lakini yeye ndo alikuwa mgeni rasmi pale kwa ajili ya kuperform katika shughuli ile pale. Na miongoni mwa kitu ambacho alikuwa amekizungumzia kwamba this year atakwenda kuveshwa pete na kuolewa. Kama unavyojua tuko mwezi wa 8 huu, anakwambia mwaka huu itakuwa ni mwaka wake wa ndoa na wa kuveshwa pete pamoja na ndoa. Watu wengi wamehusianisha kwamba baada ya clip mbalimbali zikiwa zikitembea sana kwa mitandao zikimuonyesha Diamond na baby mama mwenzie Zari Boss Lady wakiwa karibu katika siku hizo za alizokuwa huko South Africa akisherehekea sikukuu ya birthday na mwanae. That's why Zuchu katika show akapata kuzungumza kwamba naye this year atakwenda kuolewa, atavishwa pete na utakuwa ni mwaka shata shata kwake. Ndugu yangu, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kauli hiyo ambayo bibi Zuchu akizungumza katika ile stage ambayo alipata bahati ya kuperform usiku huo?
Ni kitu ambacho mwenyewe hata mwenyewe amekiwishi labda pengine au ni mipango ambayo ishapangwa. Kwa hiyo ngoja tusubiri, maana wasanii wenyewe ni wazee wa drama nyingi. Mtu unakuta amepiga show haelewi, anatafuta kitu cha kuondoka nacho.
Wao niyo ilikuja baada ya kuonekana hizo clip ambazo zilikuwa zinatembea zikimhusisha Diamond na bibi mama mwenzie katika birthday ya Tiffah.
Ndio hivyo sasa, si hapo ndio maana msanii anatafuta kitu ambacho kinaendana na upepo. Kwa hiyo akishaona tukio fulani limetokea, ni anapita nao hivi, mradi apate kuzungumziwa kama hivi. Mtandaoni kwa anazungumziwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri. Ushaona Zuchu na Diamond wamegombana mara kibao sana, lakini zote zinakuwa za kutengeneza. Harmonize sina Poshi ndio kwanza wameanza juzi. Yeah.
Alright, lakini hiyo pia imeonekana pengine nguvu ya mama baada ya kuhimiza sana, mwanangu inabidi uolewe, mwanangu inabidi hivi na hivi.
Huoni pia inaweza kama imechangia kwa namna moja au nyingine?
Labda pengine labda mzazi labda ameshauri hiyo hivyo kwa sababu mzazi ndo anasikizwa sana kachana na kwamba wao ni mastaa nini, watu wa kiki pia na wenyewe ni binadamu, kwa hiyo wana wazazi wao ambao wanajisikia uchungu, ushaona. Kwa hiyo pengine labda inawezekana ikawa ni kweli ama ikawa ni drama tu kama ambazo tushazoea kila siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini hiyo naweza sema sio upande wa Zuchu tu, tunaona pia mume wa Zari the Boss Lady pia naye amemfungulia mashtaka Zari kwa manyanyaso. Ehe, unyanyasaji wa kimali kama sikosei na kisaikolojia. Wewe kwa upande wa Shakibu unadhani kipi ambacho kilikuwa kimempelekea yeye kwenda kumfungulia mashtaka ndugu yetu huyo Zari the Boss Lady? Na hiyo ni baada tena ya kuonekana wawili hao wakiwa karibu na Diamond Platnumz kwenye hiyo issue ya huyo Tiffah.
Mimi sijajua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka aende kufunga mashtaka, ila kwa sababu najua Diamond na Zari mtu na mzazi mwenzie, kwa kwenda kuwaona watoto ni kitu cha kawaida. Sasa sijajua labda kuna vingine ambavyo vitaendelea private, wenyewe wanavijua na familia, si unajua? Yeah.
Unadhani kwa nini ikija issue nzima ya Diamond na Zari inakuwa ni kubwa sana, japokuwa mwaka huu kama imekuwa ya kawaida,
Watu washachoka hizo kiki drama kibao, na ndio maana unakuta hata huyo jamaa si anafanya hivyo si nini ili iwe kiki, lakini zote zishachuja.
lakini issue ambayo iko serious mpaka mahakamani kufungua, na tena ni ya Uganda, sehemu ambayo yeye ndo raia wa huko.
Hawa wanajua wenyewe wana familia bwana. Wangekuwa wamenyosha maelezo kitu ambacho kinawafanya mpaka wafunguliane mashtaka kitu moja mbili tatu, au sio? Lakini
Yeye anachodai kwamba ni unyanyasaji, kwamba Zari anamnyanyasa kifedha na kisaikolojia na nini.
sasa hayo ni mambo ya kifamilia kwa sababu sisi hatujui. Kwenda kupitia hiyo Diamond ndio wameamua wapite nao hiyo upepo. Lakini sina imani, si unajua wenyewe wakina Zari na wenyewe wanapenda kiki sasa hizi wale. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ushauri wako ni upi sasa kwa wasanii ambao wanakuwa wanategemea sana kiki ziwabusti katika masuala yao fulani fulani?
Mimi ushauri wangu ni kwamba wabezi tu katika kazi kwa sababu kiki zenyewe zina muda. Kwa hiyo itafika na sasa hivi kwanza nashukuru kwanza mitandao ya kijamii kwa sababu imekuwa mingi sana, ndio maana wasanii wa zamani ilikuwa ni ngumu sana kuzungumziwa kila wakati kutokana na mitandao ya kijamii ilikuwa michache, lakini wasanii ambao wanaimba sana, ushaona. Sasa hivi wasanii wa sasa hizi hawaimbi sana, ila wabezi sana na mitandao ya kijamii, Instagram nini, umbea umbea si nini. Yeah.
Lakini pia huoni hiyo imezidi kuwa chachu ya wao kuwafanikisha masuala yao ya kimusic apate kufika mbali zaidi, yani kiki is a boost.
Ya kiki, lakini pia na kazi. Maana unaweza kuwa unafanya tu kiki afu kazi zako mbovu. Kwa utaenda kikiki lakini kazi haziendi mjini. Kwa hiyo unakuwa upate mashow manini ya hivyo.
Okay. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Lolote la kumalizia kwa wadau wetu hawa Fety Media?
Ala kumalizia tu ni kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu wakisubscribe watakuwa wamejirahisishia sana kupata